Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini. Amma ba'd. Ukumbusho wetu wa leo unahusu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema mamata wa huwa bari'un min thalathi dakhala aljanna, atakayekufa hali ya kuwa yupo mbali na kufanya mambo matatu ataingia peponi. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Mtume anasema jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa ajiepushe nalo alkibri, kibri. Mtu anatakiwa asiwe na kibri. Hata Mtume sallallahu kule anasema iyyakum walkibr, jiepusheni na kibri, kwa sababu kibri kilimpelekea Ibilisi alla yasjudu li Adam, asimsujudie Adam pale Mungu aliposema msujudieni Adam, yeye alikataa. Kwa jambo hili la kwanza alkibri. Kibri ni nini? Kibri kiufupi ni kujiona, kujitafahari, kujifaharisha, kujiona wewe ni bora kuliko wenzako. Hata Ibilisi aliwaambia msujudie Adam, alisema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam, kwa sababu khalaktani min nuri, mimi umeniumba kwa nuru, wa khalaktahu min tini, yeye umemuumba kwa udongo na mwangalia. Kwa hiyo kibri ni kujifaharisha, kujiona wewe upo juu zaidi kuliko mwenzako. Tujiepushe na kibri. Jambo la kwanza ni kibri. Jambo la pili algharuru. Algharuru ni kuchukua kitu ambacho si chako. Mfano, wewe upo katika msikiti, kiongozi, kuna mali za waumini unazihozi bila unajimilikisha, unachukua. Ukiulizwa vipi, unakuwa mkali, unafanya hivi na hivi. Tujiepushe na kuchukua vitu vya watu. Wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana ana Hasani na Huseni, mmoja wapo hapa inaonekana alikuwa anakula tende. Sasa wakati wa kula tende, Mtume alipomuona, alipoona sio katika laisa bimilkihi, akamwingiza kidole katika mdomo, akamwambia tema, kwa sababu hii sio halali yako. Angalia wewe. Vile vile mtu mmoja alikuwa anaonekana kila baada ya swala ya subuhi anaondoka nyumbani, hasubiri zile miradi. Kila baada ya swala ya subuhi anaondoka nyumbani. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ada akamwambia, bwana vipi, mbona una haraka sana? Akasema, Mtume, utanisamehe kwa sababu mimi katika uwanja wangu nimejenga ukuta. Sasa pembezoni kuna mti, ule mti wafuruiha matawi yake yale yameegemea kwenye, yamejitokeza kwenye ukuta wangu, kwa huwa yanatoa matunda. Sasa yale matunda yale mimi nipo makini, ikifika asubuhi ndio yanatoka kwa wingi sana, yale matunda yanamiminika chini kutoka kwenye miti. Kwa mimi asubuhi ndo maana wahi na yaokota kabla yule bwana hajaamka au wanangu hawajaamka. Nikishayaokota na hifadhi sehemu, alafu nampelekea ili wanangu wasije wakaamka wakajiokotea yale matunda wakala, kumbe si katika haki zao. Angalia wewe watoto wako unawasimamia katika hali hiyo, wanavyovichukua vitu vya kwao, wewe mwenyewe unavyovichukua vitu vya kwako. Alghururu, algharur, kuchukua kitu ambacho sio katika miliki yako. Jambo la tatu, adainu ni deni. Deni, Mtume anasema adainu la tunsa, deni halisahauliki. Hivi vitu vitatu tuwe makini navyo sana, tujiepushe navyo ili tukifa tukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.